Sasa sakata la Haji Sunday Manara linazidi kwenda viral sana. Ni sakata ambalo limezidi kuwa kubwa kila itwayo leo. Kila tunapoamka tunaona jambo hili linazidi kuwa kubwa na linakuwa linaenda zaidi ya pale ambapo tulipokuwa tunafikiri kwamba litaisha leo, litaisha kesho. Sasa siku ya jana iliweza kusikika voice note ambayo Manara alikuwa anamtumia mke wake Rushaina, voice note ambayo alikuwa akimwambia kwamba wewe ni mwanamke ambaye hufai na huwezi kuishi na mwanaume yoyote yule hapa duniani, sio mimi tu Haji Manara, kwa sababu kwa vitu ambavyo unavifanya. Haji akaenda mbali na akasema kwamba umediliki kufanya vitu vingi, kunidhalilisha, ukajua kwamba utanidhalilisha, lakini hatimaye umeweza kujidhalilisha wewe mwenyewe, na hata siku ya harusi yangu ya harusi yetu uliweza kutafuta simu yako tu ili mradi utake kupata zile snap na vitu kaa hizo. Hilo yeye Haji alikuwa amelisahau, ila watu waliweza kulikumbusha kwa mujibu wa voice note ambayo jana tuliweza kuisikiliza, ambayo Haji alikuwa anamtumia message Rushaina ambaye alikuwa mke wake, kwa sababu tunafahamu kwamba tayari wameweza kuachana. Kwa voice note ambayo tumeisikiliza siku ya jana, tumeweza kuthibitisha kabisa kwamba Rushaina na Haji Manara ndoa yule jini mkatakamba ameweza kupita pale, na kwa hiyo hakuna tena ndoa, wamebaki kuwa ni kama watalaka. Ila hatufahamu kwamba Haji Manara tayari ameweza kuandika talaka au bado hajaweza kufanya hivyo, na kama bado hajaweza kufanya itabidi afanye, kwa sababu tayari vingi sana ameweza kuzungumza siku ya jana kwenye ile voice note ambayo alikuwa anamwandikia Rushaina, na alimwambia kwamba nimeshazungumza hadi na wazazi wako na marafiki zako, wewe sio mwanamke kabisa. Sasa hatuelewi nini ambacho kilichoendelea, ila leo kuna voice note nyingine ambayo imeweza kusikika Haji Manara akiwa anazungumza na mdogo wake anayeitwa Hussein, na Hussein alikuwa anataka kulifahamu ukweli wa haya mambo, kuna nini ambacho kinachoendelea, nini ambacho kipo kati yake yeye na Rushaina. Huenda Hussein akawa alikuwa amini na alikuwa labda anafahamu labda tu ni mambo ya mtandaoni na vitu kaa hizo, kwa sababu ni vitu ambavyo vimetrendia huku, vimeanza kujulikana huko baada tu Rushaina kuweza ku comment kwenye moja ya peji ambayo ilipostiwa clip yake yeye na Haji Manara siku ya ndoa yao, then yeye alicomment na kusema kwamba we koma, emfuta hiyo. Kwa hiyo kulianzia huko, baadaye tukaona kila mtu ameweza kumunfollow mwenzake na hatimaye mengi yakaendelea. Sasa Hussein alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anataka kufahamu ukweli wa mambo, nini ambacho kinachoendelea kati ya Haji Manara pamoja na aliyekuwa mke wake Bibi Rushaina. Sasa Haji akaamua kumtumia voice note na kumweleza kila ambacho kilichotokea, kila ambacho kinachoendelea kwamba kuhusiana yeye pamoja na Rushaina, na haya ndo Haji aliweza kuyazungumza na huyo bwana Hussein. Tumsikize.
Seni, juzi nilikwambia, ulinipigia simu kutaka kujua, na leo unaniuliza tena. Brother, wewe kitu ambacho hamkifahamu, halipo kaburi la mtu aliyesemwa akafa kwa sababu ya kusemwa, wala hospitali hawana hata ward za kupokea wagonjwa kwa sababu wamesemwa au wametukanwa. Sasa kama mkeo mwenyewe anakutukana na wewe ukavaa viatu vyake ukamjibu, kama anasambaza clip wakati mlipokuwa na mahusiano yenu, na wewe naye ukatoka ukasambaza clip wakati wa mahusiano yenu, au ukasambaza maongezi yenu uka screenshot na kuyapeleka kwa watu, ukafanya anachokifanya yeye, mtakuwa wote mmepata hukumu moja. Narudia, subira ndio kila kitu. Mwanamke mwerevu asiye msungu hawezi kufanya hivyo. Naamini hata familia yake na dunia inamshuhudilia tendo hilo tu la kufanya, kutoa mazungumzo yenu, tena kwa kupewa pesa. Unapewa pesa unafanya hivyo, ni aibu kubwa. Lakini unataka na mimi nimjibu Hussein? Siwezi abadan, abadan. Kwani mi sina ya kuyasema? Sina hizo klipu, Sina hizo message zetu, sina kwa muda wote tuliokaa na kuwa nazo yetu. Je, mimi niyaseme na mimi? No, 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 no. Dunia itazungumza. Wakati mwingine acha dunia ndio itakao kusemea wewe, mwache yeye aseme leo, dunia itasema kwangu mimi kesho. Sio mimi, dunia ndio itakayosema kwangu mimi kesho. Lau kama nimemfanyia jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu hutoa hukumu zake siku hizi hapa hapa. Kama mimi nimemfanyia jambo lolote, basi dunia itasema. Lakini mimi kumjibu, kutoa meseji zake nazo zote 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 zote. Lakini nafikiria huyu nikifanya hivi, kesho na kesho kutwa kajinyonga. Wanawake wengi mioyo yao mepesi, sitakuwa fedheha kwangu, hata kama nitakuwa sihusiki na huo msiba. Ya nini shekhe? Ache, ache. Atatoa, mwisho wa siku atakuwa hana cha kukitoa, atakaa kimya. Lakini mimi sijibu abadan, siwezi kufanya hivyo. Mafunzo yetu kwa mila zetu za watu wa pwani si thubutu. Nimefundwa nikapelekwa nilivyokuwa mvulana jandoni. Siwezi kumdhalilisha mtu niliyowahi kulala naye kitanda kimoja kama mke. Hata hawara siwezi kumfanyia hiki mke wangu, hata kama tumekosana kwa namna gani, siwezi kumdhalilisha kwa sababu tu tumeachana. Huyu sio wa kwanza niloachana naye, na hujapata kusikia nikimdhalilisha aliyekuwa mke wangu. Abadan sitafanya na siwezi milele na milele. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe moyo huu huu nibaki nao. Mwache afanye Hussein. Kwa hiyo hayo ndo majibu yangu mdogo wangu. Shukran sana, wala usijali. Hakuna lisilokuwa na mwisho. Kama lilikuwa na mwanzo, basi litapatikana mwisho wake. Afwan.
Hicho ndicho alichoweza kukizungumza ndugu yetu Bwana Haji Sunday Manara, na kama ulivyoweza kumsikia amezungumza vitu vingi sana. Kumbe kuna klipu ambazo Rushaynah ameweza kuzivujisha na vitu kama hizo. Kwa hiyo kumbe haya yanaendelea, kuna mlungula uliweza kupitishwa bwana, kwa namna moja ama nyingine. Hatufahamu ni nani aliweza kumpa pesa Rushaynah kuvujisha siri zao kati yake yeye pamoja na Haji Manara. Hatufahamu nini ambacho kilichotokea na kwa nini Rushaynah amefanya hivyo. Ila Haji naye anasema kwamba naye pia ana message nyingi sana, ila akiamua kuzitoa Rushaynah ataweza hata kujinyonga kwa sababu wanawake wana mioyo mepesi, kwa mujibu wa Haji Manara kama ulivyosikiliza hiyo voice note. Sasa hayo ndio yanayoendelea. Una comment gani juu ya hii voice note ya pili ambayo leo tumeweza kuisikiliza? Dondosha comment yako kule YouTube, usisahau kusubscribe na kutufollow page zetu za ukurasa wa Instagram, huko Twitter, Facebook, kote tunapatikana kama Bona TV. I'm got the name, niite Vida Mswazi. Ukiniita Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi, niite VVIP San V Vida mwenye V zangu nyingi sana jijini Dar es Salaam na duniani kote kwa ujumla, au sio? Ikogo hivyo tu, na kesho pia ni siku. Ciao.